Karibuni katika ngwa ya mwisho ya asubuhi njema ambapo tunawasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyoko mezani kwetu asubuhi ya leo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema mawaziri waandishi uso kwa uso Dar es Salaam. RC Arusha aapa kuwasaka wachoma moto skuli. Balozi Amina ataka wajasiriamali waendelezwe. Maiti albino yafukuliwa kuhakiki viungo. Hii huko ni kijiji cha Bunambiu wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Wanafunzi ZCMMC waramba nafasi za masomo China. Wakurugenzi mabaraza halmashauri wateuliwa. Gazeti la Uhuru, msako mkali wa anza. Hiyo ni sakata la uza mkaa Kinyemela, msako mkali wa anza. Wakati huo pia gazeti linasema polisi wagundua hujuma nzito ukwepaji wa kodi, tabibu Mwaka na wenzake waokoa kisiki mahakamani, UVCCM ya kerwa na Maalim Seif, mahakama yaamua kesi ya Tundu Lissu. Kutaka kula chips za bure za waponza askari Shinyanga, zimewaponza vipi? Nunua gazeti la Uhuru uweze kuendelea kusoma ndani. Jambo Leo, Sitta Makinda kwenye mizania. Kasi na viwango vya Sitta ilipitiliza ikavuruga Makinda. Makinda alijitolea kufunda wabunge vijana. Mmiliki wa shule ajilipua kwa petroli. Huyu hii ni sehemu ya Moshi ambapo mmiliki ni mmiliki wa sekondari ya Merinyo Roman Shirima mwenye umri wa miaka 74. Gazeti la Majira, serikali ya kwama kwa Tundu Lissu, mahakama yaridhia ushahidi wake kumtetea kwenye kesi yake na ile ni ile ya kutoa maneno ya uchochezi dhidi ya Rais Magufuli. Sumatra wapongeza wamiliki wa mabasi, vigogo wawili NIDA wapumua. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Pombe Magufuli akimwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo baada ya kumteua kushika wadhifa huo juzi, ikiwa ni siku moja baada ya kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Felix Ntibenda. Kabla ya uteuzi huo, Gambo alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini. Gazeti la Mtanzania, serikali ya kwama kwa Lissu mahakamani, ya mruhusu wakili Kibatala kumtetea, jamhuri yatakiwa kukubaliana naye. Makosa ya Maalim Seif kumrejesha Lipumba CUF. Hili ni swali linaloulizwa. Watuhumiwa wawili NIDA wadhaminiwa na wanaosafirisha dawa za kulevya baharini kudhibitiwa. Tanzania Daima, Lissu aibwaga serikali ni katika kesi ya dikteta Uchwara. Hakimu Mkeha alitoa uamuzi mwingine kuhusu pingamizi la serikali likitaka wakili wa Lissu Kibatala asimtetee mbunge huyo kwa madai kuwa hana sifa, kwani anapaswa kuwa shahidi wa serikali. Moto wa ukuta Septemba 1 wafukuta. Siasa Arusha zaivuruga serikali na wagombea kafu kuchujwa leo. Gazeti la Habari Leo, serikali kufuta asasi 5,000 zimo za kiraia, kidini na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ng'ombe, punda watumika kuingiza magendo jijini Dar es Salaam. Mfanyabiashara Moshi ajilipua kwa petroli. Nageukia gazeti maksusi kwa lugha ya Kiingereza, yani Daily News, ambalo nalo linaeleza serikali kufuta asasi 5,000 za kiraia. Ununuzi wa rada mpya kwa ajili ya kuongoza ndege karibu unakaribia kuiva, amesema waziri wa kazi, usafirishaji na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Katika kukwepa mkono wa sheria, sasa wafanyabiashara wa magendo wana mbinu mpya ambapo wanatumia ng'ombe pamoja na punda kusafirisha magendo hayo kuwaleta. Hii ni kwa mujibu wa naibu kamishna wa polisi wa kanda maalum Hezron Gimbi. Mwili wafukuliwa baada ya kuzuka wasiwasi kuhusu utata wa kifo cha marehemu huyo ambaye ni alifariki akiwa na ualbino mwenye umri wa miaka 2 huko Bunambiu Village, Bunambiu, kijiji cha Bunambiu Kishapu mkoani Shinyanga. Mkoa wa Kagera wahakikishiwa kupata hati za makazi. Na Rais Pombe Magufuli ampongeza aliyekuwa rais wa Benki ya Afrika Donald Kaberuka walipokutana jana jijini Dar es Salaam. Na tunageuza gazeti hili moja kwa moja, tunaanza na habari za michezo ambapo zinasema Simba dimbani leo wakati ligi kuu nchini Tanzania ikianza. Katibu mkuu wa chama cha Olimpiki nchini Filbert Bayi amesema sasa taifa lielekeze macho yake kwenye michezo ya Tokyo ambayo inatarajiwa kufanyika Tokyo kwa Japani, ambayo inatarajiwa kufanyika mwaka 2020. Makocha watabiri mchezo mgumu kati ya Serengeti Boys ya Tanzania na Majimbo ya Afrika Kusini ambao unatarajiwa kufanyika kesho katika uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam, kufuatia mchezo wa awali uliopigwa wiki mbili zilizopita huko huko South Africa katika jiji la Durbanville ambapo timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Timu ya taifa ya mchezo wa gofu kuweka kambi katika Kili Golf Club huko Usa River mkoani Arusha, na timu za Twalipo na Evergreen za Temeke za tawazwa kuwa mabingwa katika mashindano ya chini ya wachezaji wa chini wa miaka 17 inayodhaminiwa na Airtel, kwa maarufu inaitwa Airtel Rising Stars. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, kivumbi ligi kuu bara, kesi kuilipa Simba shilingi milioni 130. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, kumekucha VPL 2016-17 ni vita ya makocha, timu nyingi za karabati mabenchi ya ufundi. Karata ya mwisho Tanzania Olympic kesho, Hassan Kessy ruksa Yanga Sports Club. Gazeti la Mtanzania, Kessy ruksa Yanga, Janet Jackson anasa mimba. Gazeti la Majira, Kessy ruksa Yanga, ndivyo lilivyoandika gazeti la Majira. Serengeti ipo kamili kwa Amajimbos. Hii ni timu ya vijana chini ya miaka 17 ya Tanzania bara na timu ya South Africa ambayo inaitwa Amajimbos. Viwanja sita kuwaka moto VPL leo. Gazeti la Jambo Leo, kivumbi ligi kuu bara leo, Mavugo kesi njia nyeupe Simba Yanga. Haya, gazeti la Uhuru upande wa michezo, joto la itesa Afrika Kusini, pazia ligi kuu bara kufunguliwa leo, na Samatta apiga bao Genki kibanwa mbavu. Msimu mpya wa Fiesta kuzinduliwa leo, na Kajala afunguka. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Simba Azam kibaruani leo, ni katika ufunguzi wa ligi kuu bara. Usajili uhamisho Central wasuasua. Hii ni timu ya wilaya ya Kati huko Unguja ambayo imesema zoezi la usajili na uhamisho linakwenda kwa kusuasua. Kesi aidhinishwa Yanga. Tunageukia magazeti mahsusi kwa michezo. Tunaanza na Championi. Lenyewe linasema TFF yasema kesi ni halali Yanga. Simba Sports Club wenyewe walia wanatuonea. Uwanja wa Simba ni noma. Laudit Mavugo azua hofu Simba, kocha apagawa. Na Mo aanza na mishahara Simba katika ligi kuu kwa Uingereza leo Jumamosi. Kuna ratiba yake hapa imetolewa, utaiona kwenye gazeti la Champion endapo utalinunua. Upande ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Man United watamu watoa kipigo, Giroud Ozil wampaga Uisha Wenger, Samatta acheka na nyavu Europa League. Gazeti la Bingwa, Mo dalali wafanya kufuru ya karne. Mo anunua jezi ya Mavugo kwa milioni 5. Dalali amtaka aitungue Yanga bao 9. Kesi aipiga knockout Simba, ruksa kuichezea Yanga kuivaa TP Mazembe. Simba Sports Club yatangaza vita VPL, yatamba kuanza ligi kwa kishindo, yapiga dua kali kukomesha ujuma unafiki.
Mavugo ruksa Msimbazi, Wenger kucheza kamari kwa Giroud, Koscielny na Ozil. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Mourinho atabiriwa mabaya Man United, Mahrez aitakia mafanikio Leicester na Wenger kucheza kamari kwa Giroud, Koscielny na Ozil. Kuna katuni maarufu ya mwenzangu rafiki yangu Fredi Mwanjala ya Mwagito, ambayo Mwagito anasema anamnong'oneza mchezaji, anasema ngoja nikuibie siri, ukitaka kumfunga kipa wetu hii penalty piga chini, halafu upande wa kulia. Halafu yule mchezaji inaonekana timu pinzani anamwambia una uhakika? Ama kweli huo ndio usaliti unaozungumzwa na baadhi ya klabu inapotokea mchezo wa mpira wa miguu. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi kwa muda wote huo katika Asubuhi Njema.